Hi guys, welcome back again to the Original East Media, na mimi ni Kawi kwa wale wenye hawanijui, na if it's a first time to be here, please just subscribe and don't forget to put on your notification bell ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So today I'm going to talk about somebody that I've never talked about on this place, I mean on this platform, this channel. Sijai muongelelea, but I'm so excited to talk about him and I'm so happy to say something about him. Or let me say to gossip about him. Oh God. So I'm going to talk about Juma Jux. Yes, I've never talked about him actually on this channel, but it's my first time and I'm so excited to talk about him. Ama niko so excited to gossip about him. Yes, Kawi the gossip girl. But first of all, let me remind you guys, kuna huyu msichana alishawahi postiwa a couple of times kwa OG from Kenya. Actually, she's a young girl. I think she's 18 or 19. So the same age ya Paula. So huyu msichana Shakila, Shakira ama ndio Shakila. So she writes her name with L. So that means I think it's Shakila. So huyu msichana amepostiwa mara nyingi anyway. Hata I think we have already talked about her on this channel too. So especially kuna wakati alienda live, sijui na huyu anaitwa nani, nishasahau jina, I have to go and confirm. So akaenda live akakuwa na dance kabisa uchi, anaonyesha kabisa matako kabisa uchi, amepanua miguu kabisa uchi, ana dance hapo. So we posted about her that time. And this girl, actually we know this girl can go any extent. Yani anaweza akafanya kitu chochote just for clout. Yani anaweza akasema chochote na she can do anything for clout. But this time round anyway, our own Juma got herself in the mix-up with this young girl. So, I mean with Shakila. So, Juma alikuwa katika harakati za kupromote, I think, his current song. And he went to Kenya on the process of promoting his song. So, akaenda Kenya and of course, sasa si ameenda, ataenda perform nini nini nini. Sasa na I think huo wakati wametoka hiyo kuperform, then he was in the same place na Shakila. And so Shakila did akachukua video. So unajua wale watu wenye wanakuanga desperate to look for clout for anything. So ukiona mtu ambaye ni famous, utajaribu ufanye, uchukue like picha, ufanye kitu chochote with that person as long as itakuletea a little bit of traffic. So I believe that's what happened. But I know Shakila can go to any extent, especially ndio akuchafue. She can do anything. But I like her. She's so confident in whatever she does. I don't, sometimes it's so embarrassing because now, mimi ni, kwa maoni yangu, mtoto wa age yake, she shouldn't be doing whatever she's doing in social media. But anyway, who cares? She has this confidence. She can say anything. She can do anything. It's the way it is. So akachukua video yeye na Juma. Anyway, sijui kama walijienjoy until where or vipi, but what happened is that Juma akaenda kwa interview huko huko Kenya, akaulizwa unamjua Shakila? Juma akasema who is Shakila? Sijaimjua, sijaimuona, sijaimjua, simjui.
Pia ulionekana na Shakila.
Who's Shakila?
Eh?
Aki amemruka.
Shakila nani?
Yaani amemruka waziwazi.
No.
Shakila ni
Eh?
Socialite.
socialite, mojawapo wa socialite hapa nchini Kenya ambaye ulionekana.
Yeah. Nimeonekana na Shakila.
Aha. Ama labda alionekana na wewe, ama wewe ndio ulionekana na huyu,
Onekana naye.
Ama alijipata.
Kwa bahati mbaya.
ama alijipata ama.
Kumbe ajui ana invite problem. We Shakila naye akaona hiyo interview. Shakila Wacha akasirike, wacha aandike hey. So haya ndio maneno yenye Shakilla alikasirika akayasema, akamwambia, "Have been holding back for long and people think that I've become a weakling. Someone remind that man that I'm from Kenya and I don't take disrespect lightly. You carried yourself as a celebrity, moved from club to club, different media houses, did interviews, hyping your song, but one caught my attention. You mentioned me. I lowered my standards and broke rule hash 17 of the streets. Never force a picture with a public figure, and may the streets forgive me for what I'm going to do. I might not have a million followers or whatever you termed as to your team, but why ain't that song not on hash 50 trending? I never asked you to claim to know me, but now you shall be forced to. And PS, many went to the show 'cause our own was performing." Basi Shakilla hapa anamwambia Juma kwamba yani asimchukulie kama yeye yuko weak, na kwamba yeye alibreak hii rule hash 17. Sasa hiyo sijui ndio rule gani jamani? Sijaisikia ya streets kuforce picha na celebrity. Mm? Alafu Shakilla akamuuliza, umetoka from one club to another, una hype, yani una promote song yako, mbona haijafika hata hash number 50 on trending? Hey! Anyway, she was furious, akapost na akaonyesha video kwamba Juma is just pretending that amjui wakati wali spend time together, na akasema, which is true, kuna video ya kuonyesha kwamba Juma walikuwa pamoja na yeye, lakini sasa I don't know why Juma pretended like he doesn't know her. I don't think so. So kwa nini alikuwa ana pretend like hamjui? So I really don't understand kwa nini Juma alikuwa anasema hamjui wakati Shakilla ako hata na video za kuprove kwamba wanajuana and they spent a couple of hours or I don't know how long they were together. So but anyway, kitu kimoja nimekuja pia kugundua, before nilikuwa siwezi amini kama Juma anaweza danganya because but since ile story ya nyumba, then Juma anaweza danganya. Nishaamini kwamba Juma anaweza akadanganya about anything for sure. She can, I mean, he can lie about anything because that was a big lie about the house. So that means he can lie about anything. Anyway, all in all, sijui kwa nini Juma alikuwa anadanganya eti hamjui Shakilla wakati video zinasema anamjua. So I really don't understand, or maybe he was drunk, hakukumbuka kama walichukua videos. But I think the person mwenye alichukua videos ni huyo Shakilla, and Shakilla akitaka kitu haezi stop at any cost. Yani kwanza akitaka kukuchafua, she can go to any extent. But anyway, it's obvious, of course, it's obvious mtu ambaye anataka ajulikane, anataka akuwe famous, you will go at any cost kufanya chochote. Yeah, and that's what happened. Poor Juma. So Shakilla exposed him anyway. She was furious. Mm? She was annoyed that Juma claimed not to know her. Meanwhile, they spent time together. So, but like I've said, pia Juma anaweza danganya. Anyway, kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, tafadhali nakuomba ama nakusihi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako, na pia usisahau kucomment, kulike. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwa herini.